Qala tabaraka wa taala, ya ayuha alladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa qala tabaraka wa ta'ala wal qadhimina al ghaidha wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala rajul lin-nabi sallallahu alayhi wa sallam awsini, qala la taghdab, faraddada miraran qala la taghdab, rawahu al-Bukhari. Ibadallah, usikum bi taqwallah. Enyi ndugu Waislamu, jambo la kwanza na kuhusieni kama vile ambavyo yapaswa kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala, juu ya swala zima la kumuogopa Allah tabaraka wa taala, kwani hakuna kufuzu isipokuwa kwa ucha Mungu. Watukufu wa Kiislamu, tufahamu ya kwamba tupo katika mwezi wa mfungo sita, ni katika mwezi ambao aliozaliwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini mimi sitaongelea upande huo, nitazungumzia kama vile ambavyo nilivyozungumza katika mkadima wangu. Watukufu wa Kiislamu, Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani anasema walqadhimina alghaidha wal'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Watukufu wa Kiislamu, khutba yetu ya leo itakuwa inazungumzia jambo la hasira, kwani hasira ni jambo ambalo mwanadamu akidumu nalo linaweza kuleta madhara katika jamii, linaweza kuleta madhara katika familia, linaweza kuleta madhara kwa mtu mmoja mmoja pamoja na taifa kwa ujumla. Kwa watukufu wa Kiislamu, pia jambo la hasira linaweza likaleta hasara hata katika ndoa yako. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala ametuambia walqadhimina alghaidha, na wale ambao wenye kudhibiti hasira zao, walafina anin nas, na wale wenye kuwasamehe watu baada ya kuudhiwa. Watukufu wa Kiislamu, jambo la hasira, hasira ni kala moto ambalo limo katika moyo wa mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu akiweza kuifuata hasira yake, basi naweza kumpelekea katika jambo la hasara, mwisho wake akajuta. Kwani Waswahili wanasema hasira ni hasara. Watukufu wa Kiislamu, kwa mujibu wa aya hii, kinachotakikana mtu pale anapouziwa na mwenzake, pale unapokasirishwa na mwenzako, kinachotakikana wewe ni kumsamehe lile ambalo alilokosea. Lakini leo watu hasira wamezifanya ni katika sehemu yao ya maisha, mpaka kuna wengine wanasifiwa, bwana fulani kwa hasira, bwana hachezeleki bwana, yani bwana fulani kwa hasira ndio mwenyewe. Yani hasira tukufu wa Kiislamu, kuna hasira ambayo kwamba ni alghadhabu almadhmum walghadhabu almamduh. Kuna hasira ambazo kwamba mwanadamu haifai kuwa nayo, lakini pia kuna hasira ambayo mwanadamu anastahiki kuwa nayo. Hasira ambayo mwanadamu haipasi kuwa nayo ni ile hasira ya kufuata matamanio yake. Lakini hasira ambayo kwamba ni mamduh, hasira ambayo kwamba inatakikana kwa mwanadamu ni ile hasira ambayo utakapoona zinavunjwa sheria za Allah tabaraka wa taala, wewe ukakasirika kwa jambo lile. Watukufu wa Kiislamu, Alghadab, hasira min madakhili shaitani kubra. Tufahamu kwamba hasira ni katika njia, ni katika mwingilio wa sheitani ulio mkubwa. Bimaana hasira ni kifaa ambacho anakitumia sheitani kumuingia mwanadamu na kumfanya vile yeye shetani anavyopenda. Kwa hiyo hasira min madakhili shaitani kubra, hasira ni katika sehemu ya maingilio ya shetani iliyo kubwa, wa makaidahu ludhma, lakini pia ni katika sehemu shetani anayokita.
Mashetani katika hasira ndio sehemu pake anapokaa kabisa. Kama wewe labda unakaa katika kiti na shetani na yeye uko na hasira, ndipo anapata kitulizo cha kukaa. Lianna shaitana, hakika shetani yal'abu bilghadbani, anamchezea mwenye hasira, kama yal'abu al-atfalu bilqurra, kama vile ambavyo kwa mtoto anacheza mpira wa miguu. Mtoto akicheza mpira wa miguu, mara anapiga danadana, mara anapeleka hivi, ameingiza goli. Kwa hiyo hata vile vile shetani wakati mtu anapokuwa na hasira, basi anamgeuza geuza mwanadamu kama vile ambavyo kwamba wachezaji wa mpira na timu nyingine wanavyocheza mpaka afikia kufunga goli. Kuna shetani na yeye anakuingia mpaka unalifanya lile ambalo kwamba limo katika moyo wako. Mtukufu wa Kiislamu, hasira leo zimepelekea watu kuachana katika majumba. Hasira leo zimepelekea mwanadamu kumdhuru mwanadamu mwenzake, kumtia jeraha kwa sababu ya hasira. Lakini pia hasira zimepelekea mpaka watu wanauana kwa sababu ya hasira. Iwezekana kwamba hata hivi sasa au muamo, labda mtu usiku wa jana aliudhiwa na jirani yake au na mke wake au na mtu mwingine yeyote, mpaka hivi sasa katika akili yake anasema, bwana, mimi nikitoka msikitini lazima yule mtu fulani ikale, lazima nile saini moja. Kwa utukufu wa Kiislamu, kama umelazimia katika nafsi yako hilo, unatakikana ulitoe, kwani hasira ni katika sehemu ambayo shetani anakaa. Zimekuja hadithi kuzungumzia juu ya swala hili. An Anas radhiallahu anhu, kutoka kwa Anas radha Allah zimshukie juu yake, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika mjumbe wa Allah rehma na amani zimshukie juu yake, marra ala qaumin yastaruuna. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja katika safari zake alipita katika jamii ya watu, ikawa akakuta baadhi ya watu wanapigana, ni kama mfano wa mashindano ya ngumi ya ulingo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam faqala, akasema, ma hadha, hili ni jambo gani? Sababu kwa mtume lilikuwa geni kidogo. Kwa akasema, ma hadha, hili ni jambo gani? Qalu, wakasema, fulanun, huu ni fulani, ma yasrau ahadan illa sarahu, hapambani na yoyote isipokuwa anamshinda. Mathalan tupige mfano leo katika mabondia ambao kwamba ni maarufu wanaosifika katika nchi yetu ya Tanzania, kila pambano analopiga, kila pambano analoshindana anamshinda mwenzake, kila shindano analopambana anamshinda mpinzani mwenzake. Kwa hiyo na huyu jamaa ndo ilivyokuwa. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala, akasema, afala adullukum ala man huwa ashaddu minhu, je, nisiwafahamishe mtu ambaye ana nguvu kushinda huyu anayepambana akamshinda mwenzake, anayepambana mieleka akampambana akashinda mwenzake, anayepambana kareti na ngumi nyingine akamshinda mwenzake? Je, nisikufahamisheni mwenye nguvu zaidi ya huyo? Kwa hiyo kwa watu wanasubiria jawabu, ni nani huyo ambaye kwamba amesifiwa sifa hiyo, kwamba mtu ana maguvu anapambana na mtu anamshinda, lakini tunaambiwa hana nguvu kushinda huyu. Kwa sababu watu ikawa wako tayari kutega sikio kumsikiliza ni nani huyo. Kwa na wewe tega sikio kumsikiliza ni nani ambaye kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimsema mtu huyo. Akasema rajulun, ni mtu ambaye kallamahu rajulun, ni mtu ambaye alikasirishwa na mtu mwenzake. Maana katika mazungumzo yao ikawa anazungumza, lakini sasa ikafika yale mazungumzo yao, mmoja akapanda hasira kubwa, lakini fakadhama ghaidhahu wa fakadhama ghaidhahu, akadhibiti hasira zake. Labda leo wewe katika mizunguko yako ya safari yako au katika sehemu zako za biashara na sehemu nyingine za utafutaji wa riziki, kwa sababu mara nyingi sehemu zenye fitna na utafutaji wa riziki. Kwa hiyo labda kuna mwenzako akakuudhi, hasira zile ambazo kwamba unatamani laiti umpige, lakini ukadhibiti hasira zako, halafu ukamsamehe. Faghalabahu, akazishinda hasira zake. Waghalaba shaitanahu, halafu akamshinda shaitani wake. Waghalaba shaitana swahibahu, halafu akamshinda shaitani wa rafiki yake. Kama tulivyosema, na kwa shaitani anamchezea mwenye hasira kama vile mtoto anavyocheza mpira. Kwa watukufu wa Kiislamu, hadithi katika mapokezi yake ni hadithun hasan. Kwa hiyo lakini pia hadithi ambayo amesimulia Abi Huraira radhiallahu anhu anasema, laisa shadidu bisura, hakuwa mwenye nguvu yule ambaye anapambana na kuwashinda wenzake, lakini innama shadidu, hakika mwenye nguvu alladhi, ni yule ambaye yamliku nafsahu inda alghadab, anayemiliki nafsi yake wakati anapokuwa na hasira. Hasira zimekujaa na una uwezo wewe wa kumfanya lolote yule ambaye kwamba alikukasirisha, lakini ukadhibiti hasira zako.
Watukufu wa Kiislamu, fan Abi Darda radhiyallahu anhu qala, amesema qala rajulun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuna kijana alimwambia mjumbe wa Allah rehma na amani zimshukie juu yake, dulluni ala amalin yudkhilul janna, ewe mtume, hebu nifahamishe amali, nifahamishe matendo ambayo mimi kama nitayafanya itakuwa ni sababu ya kuingia katika pepo yako, itakuwa ni sababu ya kuingia katika janna ya Allah tabaraka wa taala. Mtume sallam akamjibu yule kijana, faqala, akasema la taghdab, usikasirike, usikasirike, wala kaljanna, wewe una pepo. Kwa hiyo pepo, watukufu wa Kiislamu, ili miongoni mwa mambo ambayo kwamba miongoni mwa sababu ambazo zitakufanya wewe kuipata pepo Allah tabaraka wa taala, lazima uepukane na jambo la hasira ambalo kwamba ni hasira almadhmum, hasira zile za kufuata matamanio yako. Lakini pia imekuja hadithi wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna rajulan, hakika ya mtu wa hakika kijana, qala linnabii sallallahu alayhi wasallam, alisema kumwambia mjumbe wa Allah rehma na amani zimshukie juu yake, ausuni ya Rasulullah, nipe wasia wewe mjumbe wa Allah. Ni mfano leo wewe unaenda kwa mtu ukaambia hebu nigaie wasia, akakupa wasia ambao unalingana kwa mujibu wa vile, kwa mujibu wa yale matamshi, ukajibu kwa mujibu wa maongezi mlioongea, ukampa wasia ambao kwamba uliona kwamba wewe mtu huyu unamfaa. Kwa hiyo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu kijana wakati alipotaka wasia akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule kijana, la taghdab, usikasirike. Yule kijana akaona uwasia wa Mtume, mbona kama vile mimi nimefunga safari yangu, nimepoteza gharama zangu, mbona leo ananipa wasia ambao kwamba labda ni mdogo mdogo tu, wasia ambao kwamba labda mimi nilifikiria hapa kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam atanifungulia mijaladi ya vitabu, labda atanifungulia darasa kubwa, lakini anaambia usikasirike. Faraddada miraran, yule kijana alipona wasia, fakaannama thakala, ule wasia ni kama mfano vile yani fakaannama qallalan, ule wasia ni kama mfano alifanya ni mchache sana. Kwa hiyo akaona faraddada miraran, ikabidi arejee tena kauli yake kumuuliza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Qala, jawabu la Mtume likawa vile vile, akamwambia la taghdab, usikasirike. Wanachuoni wanasema kwamba huyu kijana kwa sababu gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia asikasirike? Baadhi ya ulama wanasema kwamba huyu kijana alikuwa ni mtu wa hasira. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamjibu mtu kulinganisha na vile anavyomuona, lakini ilikuwa ni wasia wake pia na wasia wetu sisi na wasia wa vizazi vinavyofuata. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii amepokea al-Imam Bukhari, lakini pia wazada Ahmad fi riwayatin, Imam Ahmad akazidisha katika riwaya hii, qala rajulu, yule kijana anasema wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliponiambia nisikasirike, fafakartu hina qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ma qala, mimi nikakaa pembeni, nikakaa sehemu, nikafikiria yale maneno ambayo aliyosema mjumbe wa Allah rehma na amani zimshukie juu yake. Kijana anasema fa idha alghadabu yajma'u sharru kullahu au kullihi, nikazikuta kwamba zile hasira zinakusanya kila shari unayofahamu wewe. Na ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamrejea mara mbili kwamba yule kijana, wewe usikasirike. Akazikutia kwamba hasira zinakusanya shari zote unazofahamu wewe, kuwa hasira, kuacha mke hasira, kugombana na mafamilia, kukatana na ukoo hasira, kumsababisha mwenzako jeraha hasira. Kwa sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia usikasirike wewe. Watukufu wa Kiislamu, kama tulivyotangulia kusema kwamba hasira zipo zile hasira ambazo kwamba ni mamduhu, haina maana kwamba mwanadamu hakasiriki, au haimaanishi kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hakasiriki au maswahaba alikuwa hakasiriki, walikuwa wanakasirika, lakini sasa hasira zao ni pale zinapovunjwa sheria za Allah tabaraka wa taala. Siku moja kuna mwanamke wa kabila la Bani Makhzumia. Mwanamke huyu alikuwa ni katika kabila tukufu, aliiba. Baada ya kuiba, je, atakatoaje mkono na hali ya kuwa huyu mwanamke ni katika kabila tukufu? Kwa sasa ikawa watu wanamtafuta mtu kwenda kumuombea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ya Rasulullah, huyu ni mwanamke mtukufu, kabila lake ni tukufu, basi usimkate mkono. Watu wakaangalia ni nani ambaye kwamba ataweza kuzungumza na Mtume, wakamtuma Osama. Osama akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Rasulullah, huyu mwanamke ni mwanamke mtukufu, pia kabila lake ni kabila tukufu, kwa nini usimsamehe? Uangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokasirika. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikasirika, halafu akasema waimullah, na hapo kwa Allah tabaraka wa taala, lau anna Fatimata bint Muhammadin sarakat lakata'tu yadaha, na hapa kwa Allah, hata kama ingekuwa Fatuma mtoto wa Mtume, mtoto wa Muhammad kaiba, ningalinkata mkono wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam kahamaki. Tunaona kwamba wewe unamwombea mtu huyu katika sheria za Allah, akamwambia atashfa had min hududillah, ewe Usama unamwombea mtu katika sheria miongoni mwa sheria za Allah tabaraka wa taala, lau ungekuwa Fatuma Muhammad, lau ungekuwa ni Fatuma mtoto wa Muhammad ingalikata mkono. Mtume sallam akaamrisha yule mwanamke akakatwa mkono wake. Tuna jinsi gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokasirika. Lakini pia kuna siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliingia nyumbani kwake. Baada ya kufika nyumbani kwake, wakati anataka kuswali, akaombe mbele yake akaona pazia, pazia lenyewe lina mchorochoro tu. Sasa ile pazia ikawa linamshughulisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika swala yake. Akamuita mke wake Aisha, akamwambia Aisha, liondosha hili pazia. Mtume kakasirika kabisa, Aisha anasimulia ile hadithi. Mtume kakasirika, akamwambia Aisha, ondosha pazia hili, halijaacha kunishughulisha katika swala yangu. Leo sisi katika misikiti yetu, ukiachilia kwamba ile ilikuwa ni pazia, lakini leo watu wanatangaza kamari msikitini, wanakuja kuswali na maandishi nyuma tunayasoma, fulana kwa sababu ya mapenzi ya timu za mpira ni Simba na Yanga na timu nyingine, fulana limeandikwa Sport Pesa, ile ni chama cha kamari. Watu wanatuletea msikitini, na halafu wewe ulioswali unaangalia swala yote, ushui yote, hupo katika ushui unaangalia maandishi ya timu yako ilivyoandikwa Sport Pesa. Kwa tukufu wa Kiislamu, tuchukue tambihi juu ya jambo hili. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikasirika kwa sababu ya pazia tu ambalo lililochorwa michoro, leo je, unatujia na fulani ambalo kwamba limeandikwa Mayele na wachezaji wengine wa timu za mpira? Huu ni mtihani wa tukufu wa Kiislamu. Akulu ma tasma'un. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Ibadallah, uswikum bimaratan ukhra. Ndugu wa Islam, ndugu katika imani, na kuhusieni kwa mara ya pili kama vile ambavyo yapaswa kuhusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala, juu ya swala zima la kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Watukufu wa Kiislamu, tupo katika mada yetu ambayo inazungumzia al-ghadab, hasira. Watukufu wa Kiislamu, hasira yako wewe, kinachotakikana unapokoseana na mwenzako, jitahidi kumsamehe mwenzako. Kwani siku moja Abu Bakar radhiallahu anhu alipelekewa taarifa mzito kabisa ya tukio la mwanawe Aisha kuzuliwa kwamba amezini. Tukio lile Abu Bakar radhiallahu anhu lilimkasirisha sana, lilimkoseza raha sana, lilimkoseza raha kiasi cha kwamba mpaka akaapa kwa zile hasira zake alizokuwa nazo, akasema lan unfiq ala Mistahin, sitokumlisha chakula tena Mistahi. Kwa sababu katika ile tukio miongoni mwa wale ambao kwamba mkasa huu uliwakuta alikuwemo huyu sahaba ambaye kwa sababu huyu alikuwa ni katika wale waliokuwa katika chini ya huduma za Abu Bakar radhiallahu anhu, bimaana alikuwa akisaidiwa ni Abu Bakar radhiallahu anhu. Abu Bakar akasema, kuanzia leo Mistahi sitokupa chakula changu. Allah tabaraka wa taala katika surati An-Nur aya 22 akampa tambihi Abu Bakar pamoja na waumini wote kwa ujumla, akamwambia wala ya'tal ulul fadli minkum wasaa, na wala wasiape wale ambao kwamba Allah tabaraka wa taala aliowapa ubora na aliwakunjulia maisha yao, maana uwezo wa kimaisha, an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirina fi sabilillah, wasiape ya kwamba hatutowasaidia wale ambao kwamba watu wetu wa karibu, na hatutowasaidia maskini, Na hatawasaidia wala waliohama katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Na hata wewe kupata hasira ukasema bwana wewe sitokusaidia kuanzia leo. Allah tabaraka wa taala akasema, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, je, nyinyi hampendi Allah tabaraka wa taala awasamehe nyinyi? Ewe Abubakar pamoja na wengine, hamupendi kwamba nyinyi Allah tabaraka wa taala awasamehe? Kwa sababu maswahaba walikuwa ni waelewa. Abubakar akasema, bala ya Rasulullah, bala ya Allah, mimi napenda nisamehewe. Kama unapenda usamehewe, basi hakika Allah tabaraka wa taala yeye ni mwingi wa kusamehe. Kwa tukufu wa Kiislamu, pia mimi na wewe pindipo pale tunapokwazwa na jamaa zetu na watu wetu wa karibu, basi tuwe tayari kuwasamehe. Lakini watukufu wa Kiislamu, imekuja hadithi an Muadh bin Anas radhiallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mjumbe wa Allah rehma na amani zimshukie juu yake, qala, amesema, man qadhama ghaidhan, yoyote ambaye kwamba mwenye kudhibiti hasira zake, wa huwa qadirun ala an yunfidhahu, na aliyakuwa yeye ana uwezo wa kutekeleza kile ambacho kwamba anataka kumfanya yule ambaye alimkasirisha, akadhibiti hasira zake, daahu Allah subhanahu ala ruusi alkhalaiqi, Allah tabaraka wa taala atamuita mtu huyu siku ya kiyama mbele ya umati wa watu, halafu hatta yukhayiruhu Allahu min alhur alaini ma shaa, mpaka Allah tabaraka wa taala ampe fursa, ruhusa ya kuchagua mahurulaini anayemtaka. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, tunaona kwamba faida ya mtu kudhibiti hasira huko peponi, Allah tabaraka wa taala atakwenda kupa fursa kuchagua mahurulaini kama vile Qur'ani ilivyozungumzia uzuri wa mahurulaini. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, tujitahidi tudhibiti hasira zetu. Lakini pia kwa kumaliza khutba, imekuja hadithi ambayo katika mapokezi yake ni hadithi hasan an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mjumbe wa Allah rehma na amani zimshukie juu yake, qala, amesema, ala, fahamuni, inna bani adama khuliqu ala tabaqatin, hakika ya wana Adam, hakika ya binadamu katika jambo la hasira wameumbwa matabaka tofauti tofauti. Bi maana wanadamu katika hasira hawako sawa. Kuna mwingine hasira zake ziko hivi, kuna mwingine ziko hivi, kama vile hadithi itakavyotufahamisha. Kwa hakika wanadamu wameumbwa hali tofauti tofauti katika jambo la hasira. Ala, fahamuni, wa inna minhum, na hakika wamo kati ya wanadamu albati'ul ghadab, hasira zao zinachelewa kuja, lakini sari'ul fai'u, lakini kule kuondoka kwake zinaondoka haraka. Kuna baadhi ya wanadamu hasira zao mpaka mtu muudhi kweli ndo hasira zinakuja, lakini pia hasira zikija tu basi na kwa kuondoka kwake kuondoka kwake zinawahi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kutuambia, ala, fahamuni, wa inna minhum, na hakika wamo baadhi ya watu sari'ul ghadab, hasira zao sari'ul ghadab, yani hasira zao zinawahi kuja, lakini sari'ul fai'u, lakini ile kuondoka pia zinakuwa zinawahi kuondoka. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fatilka bitilka, huyu wa kwanza ni kama huyu wa pili. Bi maana hasira zao zinawiana mlingano wao, huyu wa kwanza ni kama huyu wa pili. Lakini akaendelea kusema, ala fahamu, wa inna minhum, na hakika wamo baadhi ya wanadamu sari'ul ghadab, hasira zao zinawahi kuja, lakini bati'ul fai'u, kule kuondoka zinachelewa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ala fahamu, wa khairuhum, mbora kati ya hawa watu watatu, bati'ul ghadab sari'ul fai'u, mbora kati ya hawa ni yule ambaye kwamba hasira zake zinachelewa kuja, lakini kuondoka zinawahi. Huyu ndio mbora wao katika hasira. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kusema, ala fahamu, wa innal ghadaba, hakika ya hasira, jamratun fi qalbi ibn adama, fahamu kwamba hasira ni kala moto ambalo limo katika moyo wa mwanadamu. Na leo hii tunashuhudia sisi, mtu anapoingia hasira huonekana macho yake yamepiga wekundu, mishipa yake imevimba kabisa kwa sababu ya hasira. Ule wote ni moto ambao umo katika moyo wako. Fahamu hakika ya hasira ni kala moto ambalo limo katika moyo wa mwanadamu. Ama raaitahum ila humrati ainaihi, hivyo wewe hujaona wakati mtu anapokasirika macho yake hupiga wekundu?
Sasa tufahamisha, je, haujaona wewe wentifakhu au dajihi, lakini pia hujamuona mtu wakati anapokuwa hasira hukasirika na kuvimba kabisa, ukamwona amebadilika hali yake. Mtume sallallahu alayhi akasema faman ahassa bi shay'in min dhalika, yeyote yule ambaye kwamba atalihisi hilo jambo la hasira limemjilia, basi Mtume sallallahu alayhi akasema hivi, kinachotakikana mtu huyo ni kugaragara katika ardhi, ni kugaragara katika nini? Katika ardhi, ili upunguze zile hasira. Lakini pia kuna tasqinul ghadab, mambo ambayo kwamba atakupeleka wewe kutuliza hasira zako ni kusema a'udhu billahi minashaitani rajim. Kama umekasirika basi sema tamko hili, a'udhu billahi minashaitani rajim. Lakini pia labda kama unalumbana na mtu na ukahisi kwamba hapa hasira tayari zimenijia, basi kama umesimama wewe kaa chini, kaa chini kabisa, kwa sababu wakati wewe unalumbana na mwenzako, mwenzako amesimama na wewe umesimama, basi lolote linaweza kutokezea hapo, kurushana ngumi, hata kisu unaweza ukamchomeka mwenzako. Lakini uko na hasira, kama umesimama, basi jaribu kukaa chini. Watukufu wa Kiislamu, watukufu wa Kiislamu, haya ni mafundisho ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kinachotakikana tuwachukue tuwafanyie kazi, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa akizungumza, hazungumzi kwa matamshi yake, isipokuwa kila alichokizungumza ni wahi kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Tumeshuhudia matukio mingi ya hasira. Yawezekana hata leo hii katika mtaa wako, katika nyumba yako, watu wamepigana kwa sababu ya hasira, wengine wameachana kwa sababu ya hasira. Inawezekana kwamba humu hivi sasa wao mwenye hasira, lakini watukufu wa Kiislamu, kwanza hivi sasa basi tujitahidi kutuliza hasira zetu, watukufu wa Kiislamu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid.